Alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siku ya leo na funga yetu hii ya Ramadhani iwe ni sababu ya sisi kukubaliwa dua zetu na kukubaliwa maombi yetu. Inshallah, juzi nilitoa istighfari ambazo mtu anatakiwa adumu nazo katika kumi hili la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikatoa istighfari za aina nne na nikasema dumu nazo kila siku wakati wa usiku katika kumi hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la pili. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kufundisha hizi tasbihi, maana kuna adhkar, kuna tahlil na kuna tasbih. Sasa na istighfar. Sasa juzi tumeanza istighfar. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea hizi tasbihi na wewe nitakufundisha hizi tasbihi. Utazisoma kila siku baada ya salatu al-asr, yaani ukimaliza kusali swala la asiri pale kaa sehemu mwenyewe, jipinde, soma tasbihi hizi, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie riski zako zifunguke, biashara zako ziende, mambo yako yaende. Ukishamaliza kusoma tasbihi hizi. Hizi tasbihi zipo za aina ngapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, ziko sita. Ziko tasbihi za aina sita. Tasbihi ya kwanza utasoma hii subhanallahi alazim wa bihamdi, subhanallahi alazim wa bihamdi, subhanallahi alazim wa bihamdi. Hii utaisoma mara 100. Ukishamaliza kusoma hiyo mara 100, utasema hii subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Narudia, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Hii utaisoma mara 7. Ni tasbihi ya pili. Tasbihi ya tatu utasema hivi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hii nayo utaisoma mara 7. Ama tasbihi ya nne utasema hii subhanallah mil almizan wa muntaha alilmi wa mablagha ar-ridha wa zinata al-arshi la maljaa wala manjaa min Allahi illa ilayhi. Subhanallah mil almizan wa muntaha alilmi wa mablagha ar-ridha wa zinata al-arshi la maljaa wala manjaa min Allahi illa ilayhi. Hii nayo utaisoma mara 7. Tasbihi ya tano utasema hii subhanallahi adada ash-shaf'i wal watri wa adada kalimati llahi tammati kulliha as'aluka salamata ya arhamar rahimin. Narudia, subhanallah adada ash-shaf'i wal watri wa adada kalimati llahi tammati kulliha as'aluka salamata ya arhamar rahimin. Na hii nayo utaisoma mara 7. Tasbihi ya mwisho ya sita utasoma hii subhanallah adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Narudia, subhanallah adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Na hii nayo tasbihi utaisoma mara 7 baada ya salatul asr katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hii hata baada ya Ramadhani unaweza ukafanya kama ni uradi wako, ukawa unaendelea kuzisoma hizi tasbihi za aina 7 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishamaliza hizi tasbihi za aina 7, omba dua, kwa sababu dua ya mfungaji hairudi. Kwa hiyo tasbihi hizi utazisoma kila siku baada ya swala ya alasiri. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utaona mabadiliko na mambo yako yatakapokwenda inshallah. Lakini ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp ili upate vitu kama hivi, hata kwa kuandikiwa unaweza ukaandikiwa, nitafute, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge kwenye grupu upate fadhila na faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.